Maneno na yeye injinia ni rais wa Dar es Salaam Africans, ana haki ya kukizungumza alichofanyaje alichokizungumza, lakini simu zimekuwa nyingi, anashawishi watu kwa marafiki wa watu, anatafuta nini? Mwambie tutakutana katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Lakini wewe si rafiki yako yule. Wewe si rafiki yako yule.
Nimesema simu nyingi, anashawishi watu kwa marafiki wa nini? Wa watu. Nendeni mkamwambie kama Simba haimpi usingizi, tutakutana katika uwanja Benjamin William Mkapa. Siku itawadia, muda utawadia, na muda utafanyaje? Utafika. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, tutakutana katika uwanja Benjamin Mkapa.
Mwisho kabisa, mpinzani wa Simba kimataifa amejulikana, Al Hilal Tripoli kutoka Libya. Ni mzoefu mwenzenu kwenye hii michuano. Naona game ikiwa ngumu.
Game haitakuwa ngumu, haitakuwa rahisi. Game itakuwa ngumu sana. Unapozungumzia shirikisho barani Afrika, unapozungumzia klabu bingwa barani Afrika, ni watu ambao wamepata nafasi kuja kuwakilisha kwenye nchi zao. Sisi kama Simba na ubora wetu, sisi kama Simba na ukubwa wetu, kikubwa tutakachofanya tutakwenda kumpa heshima kila mmoja ambaye tunafanyaje, tutakutana naye, lakini tutajipanga na kusudio la Simba, azimio la Simba, target ya Simba. Wana Simba tuseme inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya makubwa katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, bana.
Anaweza kuamrisha wachezaji wawe kwenye aina gani ya mchezo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, bilioni 7 tunaiona iko uwanjani. Kwa hiyo msimu huu tumepata combination. Kuna mtu azungumzi sana, lakini ni miongoni mwa mchezaji, sijui kwa nini watu wamzungumzi.
Nani?
Beki Kitasa, achana na Chemaloni, Hamza bro, una enjoy, yani kuna vitu una enjoy, sijui unanielewa. Ana utulivu mkubwa, anajua muda gani niwe sehemu gani, nifanye marking gani. Yani mchezaji ambaye kiukweli hasemwi sana, lakini ni miongoni mwa sajili bora ambazo tumezifanya. Sijui umenielewa? Yes. Kwa hiyo binafsi hongera kwake, anawaonyesha Watanzania kwamba hakwenda kucheza mpira nje kwa bahati mbaya, anatuonyesha wana Msimbazi. Yes, hapo yule pikipiki yangu jamani.
Sawa, na maneno yalikuwa ni mengi kuhusiana na usajili wa Yusuf Kagoma baada ya kutoonekana kwenye mechi zile zilizopita, watu wakasema kwamba masuala ya kimkataba.
Hakukuwa na maneno, ila kuna watu walikuwa wanatafuta tu namna ya kuzungumziwa. Sijui umenielewa bro? Sisi Simba tunajua nini tunafanya, tunaelewa. Lilikuja swala la Awesu akasema bora niende nikavue samaki kuliko kucheza kuacha kucheza Simba. Limekuja swala la Mashaka, limeishia juu. Limekuja swala la Kagoma, watu wanataka kuonekana kwamba walisababisha eti Kagoma akacheza Simba. Bro, sisi viongozi wetu wako makini sana. Sisi ikifikia wakati tunawakosoa viongozi wetu, tunajua kwa nini tunawakosoa. Na uzuri ni kwamba wanatusikia na huwa wanafanyia kazi yale ambayo tunayazungumza. Kwa hiyo kwenye swala la Kagoma watu wasitafute upepo wa kuzungumziwa. Hakuna sijui nani, sijui yeye alikuwa sijui na mkataba na nini. Mkataba labda wa nyumba ambayo anakaa Kagoma, lakini hakuwa na mkataba tu wa timu nyingine yoyote zaidi ya Simba Sports. Kwa hiyo binafsi Kagoma aliwagomea akachagua sehemu yenye malisho bora. Na Simba ni pepo ya wachezaji kaka. Wewe unamuona Dibra Fernando Mavambo anacheza, anatabasamu, ana enjoy. Kuna watu wanacheza kwenye timu zao wamenuna, wana visirani. Na sisi hatutakiwi kucheza dakika 90, tunakosewa heshima. Tupewe dakika 120. Yaani mechi imeisha, wachezaji wanafanya tena warm up. Yaani kama kuna katibu nje nje kaje. Sasa mimi nauza pikipiki saa hizi jamani.
Okajeka unajua katokea timu gani?
Hatari.
Wesu Wesu unajua katokea nchi gani?
Hatari.
Sijui Mazambo unajua katokea nchi gani? Lakini msimu uliopita unakuta mchezaji hata ukimgugu hajulikana katoka nchi gani.
Dibra anaitwa. Ana umeona?
Ile kwa sababu yeye. Lakini sasa hizi wachezaji wa Simba wote ukiingia mtandaoni au
Ya msimu uliopita
Unamuona?
dunia, yaani unajua kabisa huyu katoka MVP sehemu fulani, huyu alikuwa kwenye kikosi, yaani
ukiwagugo
Umeona?
yeye ndo yeye hata akilala nyumbani jezi anapewa kwamba yuko tayari kwenye kikosi chake. Ndicho walichokifanya viongozi wa Simba msimu huu, kuhakikisha wanaleta ma MVP kila nchi. Ndio ile kopi ile baba ikija kuungana, ile ikija kuiva
Hatari. Hatari.
Jean Charles Ahoua, mechi
pale.
Hatari.
2, asisti 3, bao 1.
Kwanza kuna viongozi, kuna mashabiki wa Simba wengine wasiingilie kazi ya mchezaji, wasiingilie kazi ya kocha.
Kazi ya kocha.
Sijui chazi au akimbie sio riadha ile.
Umeona?
Sijui hapa si wenzie, football ina njia zake.
Bwana.
Niambia kila siku hapa football ina njia zake. Ile mchezaji kaletwa Tanzania kuja kucheza mpira. Wasiingilie sijui apige.
Watulie mashabiki wa Simba, lipa kiingilio, ingia uwanjani. Kama unakaa kibanda umiza, kaa iangalie Simba Sports ya msimu huu uwanjani inafanya nini?
Tuache sisi tuiangalie Simba yetu uwanjani.
Kuangalia kwanza kwa goalkeeping. Goalkeeper bora sana msimu huu tumepata.
Hatari.
Kwanza akidaka na mikono na kama anauma mtu anakaa hapa na chini na kama tucheze.
Mara huyo.
Akikaa na kama ni tucheze. Ndio football ya msimu huu. Yaani msimu huu mashabiki wa Simba, mimi hapa nilipo na kilo 108. Lakini kuanzia msimu ulivyoanza tu mpaka saizi na kilo 150. Simba watasababisha niumwe kisukari kwa burudani wanaonipa.
Ah, bigi.
Yeah.
Kisukari, pressure juu juu.
Kwa football inaogongwa mpaka saizi. Huu mpira ni mwingi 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 mno sana.
To my technical team, the entire staff, because the work done behind the scenes is unbelievable. You don't see the hard work that from the medical department to the fitness department, analysis, my coaching team, goalkeeper coach, everybody, fantastic job. And it's good to see then the players executed on the pitch, 4 goals. Yes, I'm a bit of a perfectionist. Sometimes I want more. Sometimes I'm a bit too demanding, but I'm satisfied at this point in where we are. It's quite normal. We change our focus now to CAF, Al Ahly Tripoli, and that's the focus right now.
Okay, coach, before Al Ahly, Valentino Mashaka is second time coming from bench and scoring. You still haven't got what you want from him, and now,
No, fantastic. Valentino Mashaka, we know in terms of the plan, he's on an individual plan as well. And we work with him on a daily basis. I'm glad both my strikers score. And Ateba will be probably available in the next game. So that's what you need in each and every position is competition. So you play, you score, you come on, you score. That makes the competition really good. And that's what we want as a coach. You want that headache to say, okay, Mukwala, you scored. Valentino, you scored now 2 matches coming on. So let's show me in training which one deserves to play.
Mashaka, first time you are complaining about you players are getting chances they are not using. But now how do you see?
Yeah, it's a step-by-step process. I can see some of the things we tried to do today came off. This movements in the central corridor, runs behind the defense line, playing in between the lines, playing behind the defense line. So it's a step-by-step process. I can't expect them to execute everything I want at once. It's work on one aspect, see how they execute it, fix it, analyze it, try to perfect it on the training ground, and that's how it is. That's how it will be throughout the season. We're not yet the complete team. We're still building. And yes, good 7 goals, 2 clean sheets. That's a good start. But there's so much more work to do.
am I right if I say Simba now is a heavyweight club in NBC Premier League?
Excuse me?
Am I right to say Simba is a heavyweight club now in NBC Premier League?
No, the Simba has always been a heavyweight. Simba has always been a huge institution, not only in Tanzania, but on the African continent. So it's just, I don't want to be talking big. It's about building the step-by-step process. We only won 2 games. We've won nothing. And let's build. We now focus to the CAF. We put the league behind us. It's FIFA break. I hope all my players that goes to international break, they don't get any injuries. But like I said, the focus is now CAF.
Something to say about Al Ahly Tripoli?
Yeah, a good team. I've faced them before in the CAF semi-final. So I know what it is to travel to Libya and to travel to Tripoli. I've been seeing some of the matches, quite a good crowd that they get over there. So I urge our supporters, when we face them in the second leg, let's fill up Benjamin Mkapa. Let's give them a taste of Tanzanian football by filling up Benjamin Mkapa and really support us in that second leg.
Thank you for your time.
Comment about Aishi Manula, how is he doing the training?
Yeah, step by step is in week 2 now. Of course, very behind in terms of his fitness, but doing very well, taking the steps as a process where he's from. The other players have gone now through 6 weeks of pre-season, so step by step he's doing well.
Okay, thank you.
Coach, what could you talk about?
Scoring in front of the big fans for Simba. Yeah, I think it's open up of many more to come.
Coach, what was the problem for you getting many chances but not scoring?
Yeah, probably we all have to believe that it's a new team. We are building up, so it's a process. So when the right time comes, then the goal will just flow automatically.
Can you expect to see the consistency for scoring in the next games?
From Mukwala.
Yeah, I believe so. I believe so because if you look at my past teams, I start on a slow note, but when I pick up, then it's a massive one.
Okay, anything to Simba fans in Swahili?
Yeah.
I know you are from Uganda.
Simba fans, nawapenda sana. Simba nguvu moja. Yeah.
Mukwala, ulikuwa unadhani kuna pressure yoyote ulikuwa nayo kabla ya kuanza kucheza na baada ya kucheza, kitu gani unakiona?
English, please.
Okay.
English. Yeah.
You see the difference of being in Simba and out of Simba now.
Yeah, in Simba, like everyone knows, a lot of pressure, they demand a lot. We have to believe it's a big team, one of the biggest teams in Africa. So they have to demand a lot. So if you are a striker, you have to make sure that you put the ball on the back of the net. So I believe I've seen the pressure. So we shall start now bringing up the best of ourselves.
As a striker, how many goals you plan to score this season?
Yeah, probably it should be 15 and above.
Okay, good luck.
Good luck.
Morrison.